Wema.
Fresh kabisa. Fresh, muone mimi yule.
Hongera kwa ushindi.
Ushindi mzuri ndugu yangu. Yaani tunaanza kunena, tunaona natoka kitambi hapa. Hichi kitambi sio bure hichi. Ni kazi ya Robertinho, kazi ya kina Baleke, kazi ya kina Chama. Simuona mwanaume alivyoshinda ile goli? Umeona goli la Chama? Lile goli ukienda kuombea mkopo benki, unapewa mkopo, unapewa mkopo wa gari, mkopo wa nyumba. Kuna watu wachache wachache wanasema kwamba timu yetu mbovu. Kaka, nakuhakikishia mimi sio kuchukua ligi tu, nachukua treble, nachukua ligi, nachukua FA, nachukua Mapinduzi, sawa? Nishachukua ngao ya jamii ipo matakoni hivi nimekaa nayo hivi kaka, sawa? Nachowafanyia mimi sasa, mimi nawaachia wao wakae mkiani, nawaonyesha mimi nilivyo ni nani.
Pengine labda tuzungumzie performance ya wachezaji kwa siku ya leo ambao wamepewa nafasi ya kucheza na wamepatia matokeo ya goli 4-0.
Performance ya timu yangu mpaka sasa kiukweli nisiwe muongo, timu yangu kidogo inahitaji chemistry nzuri, na hichi ni kitu ambacho kiko wazi. Mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana, kila mmoja anauona. Tunahitaji tu chemistry kidogo, lakini mwalimu yuko safi, wachezaji wako safi. Mimi na kikosi cha ubingwa, no doubt. Kama kuna mtu anabisha apite mbele.
Wanakuambia wanacheza bila ushirikiano, sasa una kikosi gani sasa cha ubingwa?
Na ndio maana nikakwambia nimekosa chemistry kidogo sana. Na unajua ndo kwanza ligi linaanza, sawa eh? Tumetoka pre-season Uturuki, sawa? Naamini kuna baadhi ya wachezaji walianza pre-season ikiwa iko mwishoni, sawa? Na kumbuka wale sio robot. Wale ni binadamu, wanahitaji muunganiko wa fikra, wanahitaji muunganiko wa mwili, wanahitaji yani in short wanahitaji utimamu wa akili na mwili, sawa? Utimamu wa mwili hauko vizuri, na ndio maana tunaona kidogo kuna madhaifu madogo madogo, tunaona madhaifu madogo madogo katika wachezaji wetu baadhi, lakini all in all kwamba tuko vizuri, na niondoe shaka wana Simba. Ninachoweza kuwaambia mimi ni kitu kimoja, mazuri yanakuja. Mazuri yanakuja. Yaani wakubali wakatae, mazuri yanakuja. Mimi msimu huu nachukua ligi. Nachukua ligi kabisa. Sina mashaka katika hilo. Na kocha ambaye atanyanyua kwapa ni Robertinho huyu huyu. So unasema kabla ya Nyerere Day anakuwa anaondoka, Robertinho anabaki hapa hapa. Kaka Robertinho kocha. Robertinho kocha. Yaani nielewe mimi, Robertinho kocha. Sio kocha wa kubahatisha.
Ndio, tuzungumzie performance ya wachezaji wageni ambao wameingizwa msimu huu. Yupi ambaye amekukosha kwenye mchezo hii leo ambaye amepewa nafasi?
Wachezaji ambao mpaka sasa hivi kwa maono yangu na kwa fikra zangu nikiwaangalia, bila shaka yule ndugu yangu yule mtu anaitwa Che Malone, nadhani unamjua bwana, huyo ni mtu fundi.
Katoa boko goli la kwanza.
Kaka, nimerudia tena na kurudia, yule sio robot kaka. Yule ni mwanadamu kaka. Sawa? Yule ni mwanadamu. Mwanadamu anafanya mistake, sawa? Kuna usemi unakwambia vipi? Make mistake. You are human being. Wewe ni mwanadamu. Fanya makosa wewe mwanadamu. Unatarajiwa siku zote uwe perfect tu. Hauwezi kuwa perfect siku zote.
Ndio boko kama lile.
No, kaka, nadhani tunaangalia mechi za nje, sawa? Unamkuta kwani Van Dijk mara ngapi katoa boko? Van Dijk tulikuwa tunamsifia beki bora. Mara ngapi anatoa boko? Ile ni hali ya kibinadamu. Tuangalie huyu Che Malone toka ingie, sawa? Amefanya mangapi makubwa? Kabloku ngapi, tako nikafanya tackle ngapi ambazo tumeziona wote tumemsifia. Kuna mwana Simba gani ambao utamwita sasa hivi mwana Simba gani umwambie kuhusiana na performance ya Che Malone kwenye kikosi cha Simba akakukataa? Mistakes zinafanyika kaka, sisi binadamu. Mimi simlaumu. Ana deni na mimi Che Malone. Che Malone ana deni na mimi. Nikija kwa Onana, Onana ana deni na mimi. Onana yani moja kwa moja kakliki kwenye mfumo wa mwalimu. Simuona? Mpira mchezo wa wazi vinaonekana. Sijui unanielewa? Kila kitu kinaonekana. Umeona? Kaingia kambani leo mtoto ana goli lake moja kwenye ligi. Sijui unanielewa? Achana na huyo na mwingine, kuna mtu pale kati pale. Babu, mtu mzima mwenye akili yake. Unajua kwenye timu kaka, nataka nikufundishe kitu kimoja.
Babu tena.
Sasa wewe utanielewa, utanitafsiri wewe ulivyonitafsiri, lakini babu namaanisha mtu mzima. Timu zote lazima apatikane mtu huyu mmoja ambaye anaweza kuituliza timu. Unamjua nani kaka huyo? Fabrice Ngoma. Kaka huyu mtu na nusu. Fabrice Ngoma, timu hata iwe na pressure gani? Ye tulieni, weka mali chini, cheza. Cheza mpira. Kafanya nini? Ajaingia kambani kusawazisha goli la tatu. Kaka mimi wachezaji wangu wako vizuri na wasiombe sasa. Hili ndo nawaambia. Wasiombe. Yule mtoto anaitwa Konde Boy akakaa kwenye mfumo wake ule ambao tumeuzoea.
Kaka, tutakimbiana pale kwa Mkapa pale. Kaka, tutakimbiana kwa Mkapa na kuhakikishia, mimi nakuibia siri. Kuna watu wamehama timu zao, wameenda utopolo. Na wakumbusha, itakapofika mwakani mwezi wa pili mwakani wanarudi.
We.
Wanarudi. Mimi nawajua, tunao hapa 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 hapa. Wametoka timu zetu, wameenda kwenye utopolo. Ila ndo nawaambia watarudi mwezi wa pili. Mimi mkubwa. Mimi sijaja kuungaunga, mimi mkubwa. Wewe unafikiri mpaka wasanii wakubwa wanatuzungumzia sisi ni nini?
Mkubwa anasema amekuachia ngao, sasa ukubwa gani?
Hapana. Labda nikwambie kitu kimoja kaka. Mpira ni wa wazi na unaonekana, sawa? Ukiniambia umeniachia wakati umeonyesha jitihada zote za kutaka hiyo hiyo ngao, alafu unaniambia umeniachia, hiyo inakuwa ni nonsense. Yaani kichwa chako inabidi tukitafsiri vizuri. Na tukitafsiri vizuri, una utimamu wa akili ama unazungumza tu mradi ufurahishe baraza. Kama ulikuwa una uhitaji, haulihitaji ngao, kabla hata hujakamilisha ratiba ungetoa maelezo, bwana mimi nifungwe nishinde, mpeni yeye, mimi nimemwachia. Kwa nini umeingiza wachezaji 11 ndani uwanjani wamecheza pamoja na kipa wao? Sijui unanielewa? Uwanjani wamecheza na wamepambana, walipokosa magoli yao vichwa walishika wakajikuna, kumaanisha wamekosa. Kwa nini wamesikitika? Na kukumbusha kuna mwamba mmoja anaitwa Makame, shabiki wa Yanga. Aliulizwa kuhojiwa kama hivi mnavyonioja hapa, anahojiwa, hataki. Kwa nini aumie kama mmeniachia? Hiyo inamaanisha kwamba walikuwa wanaitaka ngao. Ila mimi kudhihirisha ukubwa wangu, Giant nimerudi mahala pangu, nimeanza na ngao, nakuja na ligi, nakuja FA. Mungu akitujalia nikienda Mapinduzi, ile Mapinduzi ile.
Kwa yani kafu ipigie mahesabu, ila Mapinduzi ndio kombe lako kubwa.
No, tukija katika swala zima la Champions League, Champions League tuna malengo yetu. Nadhani hata uongozi wetu unatambua kwamba sisi tuna malengo yetu. Malengo yetu katika Champions League yanajulikana, si kufika hatua ya nusu finali. Ni ukweli, sawa, tusiwe wababaishaji wa maneno. Hatuna lengo sisi kufika finali Champions League kwa sasa. Lengo letu kufika nusu finali linajulikana. Kwa hiyo mimi siwezi kukwambia nataka nikachukue Champions League ili hali hata nusu sijafika. Mimi lengo langu ni nusu. Ndio maana huoni kuitia mdomoni ya Champions League kaka. Yani mimi lengo langu kwa Champions League ni nusu finali, ila humu ndani Giant is back. Nimerudi kaka. Nimerudi.
Una nini la kuambia mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama kwa hivi sasa?
Naomba tu niwakumbushe kitu kimoja shabiki wa Yanga kokote walipo. Kokote walipo nawakumbusha tu kitu kimoja wapate kufahamu. Sawa? Kwamba kuna timu na kuna wazugaji. Sisi hatujaja kuzuga. Sisi tuna timu. Kama hawaamini, tuisubirie hiyo Novemba hiyo, huo mwezi wa 11, waweke timu uwanjani na mimi niweke timu uwanjani. Nitawaonyesha dunia ina rangi ngapi.
We.
Nitaonyesha dunia ina rangi ngapi. Kaka mimi mkubwa.
Sinaambie.
Mimi mkubwa kaka.